Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Baki na sisi Dstunna Media, hutajuta. Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara tangu kuanzishwa kwake mwaka 1965, TFF wameweza kutoa takwimu au historia ya vilabu ambavyo vimewahi kulichukua kombe ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1965. Kipindi hicho ikiitwa Ligi ya Taifa na baadaye kuitwa Ligi Daraja la Kwanza, lakini baadaye kurudishwa tena kuitwa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo wadhamini kadha kadha wamekwisha kupita katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo mara ya mwisho alikuwa ni Vodacom, ikiitwa Vodacom Ligi Kuu, na kwa sasa hivi sasa ni Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo inaendelea kufanya vizuri kweli kweli. Ni ligi ambayo inaendelea kufanya vizuri na ipo katika 10 bora ya ligi bora barani Afrika. Na habari kubwa ambayo tunakufikishia mezani leo ni kuhusiana na vilabu ambavyo vimeweza kulitwaa taji ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu kuanzishwa kwake mwaka 1965. Katika mwaka 1965 ni Simba Sports Club ndio aliweza kutwaa kombe hilo. Mwaka 1966 Simba Sports Club aliweza kulitwaa tena kombe hilo, na mwaka 1967 Cosmopolitan aliweza kulitwaa taji hilo. Mwaka 1968 Young African, mwaka 1969 Young African tena, mwaka 1970 Young African, mwaka 1971 Da Young African ikatwaa tena, na mwaka 1972 Young African, mwaka 1973 Simba Sports Club, mwaka 1974 Young African, mwaka 1975 ilikuwa ni Tukuyu Stars kutokea Mbeya, mwaka 1976 Simba Sports Club, mwaka 1977 Simba Sports Club, mwaka 1978 Simba Sports Club, mwaka 1979 ilikuwa ni Simba Sports Club, mwaka 1980 Simba Sports Club, mwaka 1981 Young African, na mwaka 1982 ilikuwa ni Pan African Football Club, na mwaka 1983 Young African. Mwaka 1984 ilikuwa ni Simba Sports Club. Mwaka 1985 Da Young African ikalitwaa tena, na mwaka 1986 walikuwa ni Tukuyu Stars kutokea kule mkoani Mbeya. Mwaka 1987 ilikuwa ni Da Young African. Mwaka 1988 ilikuwa ni Wagosi wa Kaya kutokea pale mkoani Tanga, Coastal Union waliweza kulitwaa kombe la Ligi Kuu ya Tanzania Bara mwaka 1988. Mwaka 1989 ilikuwa ni Da Young African. Mwaka 1990 Simba Sports Club. Mwaka 1991 Da Young African. Mwaka 1992 Da Young African tena. Mwaka 1993 ilikuwa ni Da Young African, na mwaka 1994 Simba Sports Club. Mwaka 1995 ilikuwa tena ni Simba Sports Club. Mwaka 1996 Da Young African waliweza kulitwaa kombe hilo. Mwaka 1997 Da Young African. Mwaka 1998 Da Young African waliweza kulitwaa, na mwaka 1999 ilikuwa ni Mtibwa Sugar kutokea pale mkoani Morogoro, na mwaka 2000 alikuwa ni Mtibwa Sugar kutokea pale Morogoro, waliweza kutwaa miaka miwili mfululizo. Mwaka 2001 Simba Sports Club, mwaka 2002 Da Young African, mwaka 2003 Simba Sports Club, mwaka 2004 Simba Sports Club, mwaka 2005 Da Young African, mwaka 2006 Da Young African, mwaka 2007 Simba Sports Club, mwaka 2008 Da Young African waliweza kulitwaa, na mwaka 2009 Da Young African waliweza kulitwaa tena kombe la Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mwaka 2010 ilikuwa ni Simba Sports Club, mwaka 2011 Da Young African, mwaka 2012 Simba Sports Club, mwaka 2013 Da Young African waliweza kulitwaa, na mwaka 2014 walikuwa ni wanalambalamba kutokea pale Chamazi jijini Dar es Salaam, Azam Football Club waliweza kulitwaa kombe la Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Mwaka 2015 Da Young African, mwaka 2016 Da Young African, mwaka 2017 Da Young African, na mwaka 2018 Simba Sports Club, mwaka 2019 Simba Sports Club, mwaka 2020 ilikuwa ni Simba Sports Club, na mwaka 2021 Simba Sports Club, na mwaka 2022 ni Da Young African, na mwaka 2023 ilikuwa ni Da Young African tena. Huo ndio ilikuwa historia ya vilabu ambavyo vimetwaa mara nyingi kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, huku kinara wa kulitwaa kombe hili akiwa ni Young African akiwa amelitwaa mara 29 katika tangu kuanzishwa kwake mwaka 1965, lakini anayefuatia ni Simba Sports Club akiwa amelitwaa kombe hili la ligi kuu Tanzania bara ambapo mpaka hivi sasa inafahamika ni kombe la NBC, ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Simba Sports Club imeweza kulitwaa mara 22, huku Mtibwa Sugar wakilitwaa mara 2, Azam Football Club wakilitwaa mara moja, Coastal Union wakilitwaa mara moja, Pan Africa wakilitwaa mara moja, na Tukuyu Stars wakilitwaa mara mbili, Cosmopolitan wakilitwaa mara moja. Na katika msimu wa 2023-24 mpaka hivi sasa Young African akiwa na alama zake 52, Azam Football Club akiwa na alama zake 47, huku Simba Sports Club ikiwa na alama zake 45. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Ni nani ambaye ataweza kulitwaa kombe hili la ligi kuu ya NBC msimu 2023-24 na kujiongezea katika hazina yake ya kulitwaa kombe hili la ligi kuu NBC Tanzania bara msimu huu 2023-24? Shuka pale na kutoa maoni, na toa maoni yako kuhusiana na klabu ambayo itaweza kulitwaa tena kombe hili la NBC msimu 2023 na 24. Shuka hapo na kutoa maoni, na toa maoni yako, kama ni Simba, kama ni Yanga, kama ni Azam, kama ni Coastal Union ama timu yoyote ambayo inaweza kulitwaa kombe hili. Shuka hapo na kutoa maoni, na toa maoni yako, na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.